Tangu zamani wanawake walivuma kwa utumishi wa mali na vitu vyao. Muulize mwanamke mwenzako, we unavuma kwa jambo gani? Nimesema muulize mwanamke mwenzako, we unavuma kwa jambo gani? Maana tangu zamani wanawake walivuma kwa utumishi wa mali na vitu vyao. Muulize mwanamke yuko karibu na wewe, we unavuma kwa jambo gani? Bahati mbaya sana wanawake wengi wanavuma kwa mambo mengine, lakini tangu zamani wanawake wanaomcha Mungu walivuma kwa utumishi wa mali na vitu vyao kwa Mungu wao. Katika kitabu kile cha Wafalme wa Pili sura ya 4 mstari wa 8 pale, soma mpaka nitakapotaka uishie.
Nasoma kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 4 kuanzia mstari wa 8. Biblia inasema, hata ikawa siku moja Elisha alikwenda Shunemu, na huko kulikuwa na mwanamke mmoja mwenye cheo, naye akamshurutisha aje ale chakula. Ikawa kila alipopita njia ile huingia kula chakula. Yule mwanamke akamwambia mumewe, tazama, mimi naona ya kuwa mtu huyu apitaye kwetu mara kwa mara ni mtu mtakatifu wa Mungu, na kuomba tumfanyie chumba kidogo ukutani, na ndani yake tumwekee kitanda na meza na kiti na kinara cha taa, na itakuwa tujiapo ataingia humo. Kawa siku moja akafika huko, akaingia katika chumba kile akalala. Akamwambia Gehazi mtumishi wake, mwite yule Mshunami. Naye alipokwisha kuitwa akasimama mbele yake, akamwambia, sema naye sasa. Tazama, wewe umetutunza sana namna hii, utendewe nini basi?
Nimesema tangu zamani wanawake walivuma kwa utumishi wa mali na vitu vyao. Wewe mwanamke wa leo, ninyi wanawake wa leo, maana nimesema nitoe nasaha. Wewe mwanamke wa leo unavuma kwa jambo gani? Ninyi wanawake wa leo mnavuma kwa jambo gani? Huyu mwanamke Mshunami, Biblia inaonyesha alikuwa ameolewa, ana familia yake, yuko na mume wake. Huyu mwanamke yuko na mume wake, na yeye pamoja na mume wake wote wawili wana macho mawili mawili. Maana wengine wanadhani yule mwanaume alikuwa ana macho mawili kama huyu mwanamke. Huyu mwanamke pamoja na mume wake wote walikuwa na macho mawili na yote yalikuwa yanaona. Lakini mwanamke, kwa kuwa wanawake tangu zamani walivuma kwa utumishi wa mali na vitu vyao, Biblia inasema huyu mwanamke anayeona sawa na mume wake anavyoona, alipomwona Elisha na Gehazi watumishi wa Mungu, akawashurutisha, akawasihi, akawalazimisha, pamoja na kuwaomba sana waingie nyumbani mwake wapate chakula. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Sasa wanaume leo naomba mniwe radhi, wamama wamesema niwape nasaha, ila mwanaume yuko pale haoni chochote. Maana kumbuka tumesema tangu zamani wanawake walivuma kwa utumishi wa mali na vitu vyao. Mwanamke huyu ana chakula kiko pale, labda alinunua mume wake, mimi sijui, lakini yeye anapoona watumishi wa Mungu wanafanya kazi ya Mungu, anasikia mzigo, anawakaribisha waingie nyumbani mwake wapate chakula kwake. Na Elisha hakuwa tayari, hakuwa radhi. Mwanamke anawalazimisha, anawashurutisha, anawabembeleza, anawasihi sana. Hiyo ndio kawaida ya watumishi wa Mungu. Yaani hawatakwambia kuna siku njaa imeuma. Yaani hata mke wangu tu muulize, pamoja na kwamba ni mke wangu na yupo kwa ajili ya kunipikia. Lini niliwahi kumwambia njaa imeuma? Pengine atakwambia labda miaka si mingapi. Na anaweza kuwa ameshasahau. Eti nakumbuka siku nikwambia mama njaa imeuma. Bwana Yesu asifiwe. Na sasa sisi wanaume ni hatupendi. Lakini kwa kuwa ndani ya mwanamke Mshunami kuna utumishi kwa Mungu kupitia mali na vitu alivyonavyo, angependa kuona Mungu anashiriki, na Mungu hawezi kumuona kwa macho, awashirikishe watumishi wake. Lakini baba yuko pale, nitazungumza siku nyingine, si tunavuma kwa mambo gani? Lakini mama ndio anayesikika kwenye nyumba.
Na wanapita hapo wanakula siku zote, wanakuwa katika safari za huduma. Na siku nyingine yule mwanamke utumishi wake wa mali na vitu kwa Mungu wake unakuwa unapanda. Hapiki ugali tu kila siku, akaishia kwenye ugali. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Anakuwa na maono makubwa na anamwambia mumewe, tazama hawa watu wanakula chakula hapa kama ambavyo nimewakaribisha, lakini kuna wakati naona wanangehitaji kupumzika, pa kupumzika hapa hapa. Sasa anaomba kibali kwa mumewe. Muulize mama mwenzako, unapotaka kufanya vitu vyako naombaga vibali kwa mume wako? Wamama mlio leo mnipungie mikono hii. Muulize mwenzi, unapotaka kufanya vitu vyako unaomba kibali kwa mumeo? Ya ugali tu akuomba kibali, lakini ya kumjengea mwanaume nyumba ili ahitaji apate kibali. Unajua ingeleta shida. Kama nafanya tu kwa ajili ya Mungu, sina agenda nyingine mwenzio. Na hawa jamaa. Jamani, Bwana Yesu asifiwe.